Ni Habari Kwanza.
Mimi naomba niwapongeze na niwashukuru ndugu zangu wa Iheanabu. Kwenye swala hili tulielewana vizuri. Na naomba nichukue nafasi hii kuleta tamko la serikali kuhusiana na mashamba ya Pareto. Baada ya kuongea swala hili, sisi kama serikali tukaenda tukalichakata na kushauriana kwenye ngazi ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kwenye ngazi ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, mpaka kwa Mheshimiwa Waziri Lukuvi pamoja na waziri wa uwekezaji ambaye sasa hivi ni waziri wa viwanda na biashara. Wakati huo alikuwa mkuu wa kituo cha uwekezaji. Kwenye jambo hili, maamuzi ya serikali ni kwamba yale mashamba yataendelea kuwa mali ya Pareto, kwa sababu Pareto walipewa na serikali yale mashamba pamoja na kiwanda kama package moja. Hapakuwepo na ubaguzi. Package moja ya kiwanda na mashamba walipewa watu wa Pareto, na actually hawakupewa, walinunua kutokana na sera zilizowekwa na serikali wakati huo. Inawezekana wakati fulani na fulani wananchi tuliona hayo mashamba hayana mwenyewe na hatukupata maelekezo na mwongozo mzuri kutoka kwa viongozi wetu, tukajikuta tunafanya shughuli ndani ya mashamba hayo. Sasa kwa vile mwenye mashamba aishapatikana, basi tunaomba mwenye mashamba aendelee na shughuli zake kwenye mashamba hayo ili aweze kutimiza malengo ambayo serikali inamwelekeza ya kuzalisha pareto na baadaye aweze kutoa mgao kwa serikali. Ni muhimu sana haya tukayabalance vizuri ili kila moja aweze kupata haki yake.
Hii ni Habari Kwanza.